I feel like yo crowd ya musemaga ni ma incel ni wengi sana.
Incel.
Ni kibao watakuja.
Maniga tu wenye maincel ni maniga wanafilaje?
Mm.
Zile involuntary celibate. So umejump tu na madem.
Oh.
Mm.
Yeah. Umejump na madem kwa zile za yeah, najua.
Yeah.
Yeah.
Wase, mi si hiyo kitu umesema ati unaitwanga nani ya cell?
Ma incel.
Mi si incel. Mi si incel.
Incel, involuntary celibates.
Manze, mi si incel.
Hao ndio waswaga wamejam na madem full time. Najua ile like
Hawajajam na madem, hawawezi get any ass.
yeah.
Mm.
Si nakwambia sasa juwezi pata anakuwa nini.
Wanakuwa anyway.
So hiyo nini kwanza umekuwa ukionaje hii story ya masculinity? Cause na feel kama sasa hizo wanatry kuiredefine. Na nyi of course ka wasi wana do love songs ama kama msana do love songs. Unafilaje kwa hii environment ya you have to be masculine in this way, masculine in this way, unafilaje?
Well, mi nisha go through all my waves of hiyo toxic masculinity. Mi nilifeel nikiwa seko maybe, unajua, nikiwa sikuwa na guidance, sikuwa na proper male figures in my life wenye walikuwa wananionyesha what masculinity is supposed to be. Alafu sahii kwenye niko, yani I feel for wale wase wako kwa hizo spaces zenye wana believe in that toxic kind of masculinity, kuwa validate.
Yeah.
I feel for them because mazee hawana, they don't know better most of the time, but hakuna kitu wanaweza fanya because patriarchy as we know it iko on its deathbed.
Yeah.
Hii dunia inaenda kuruliwa na madem sahi in a big way. In many ways men and women need each other, but patriarchy imekuwa the model yenye ime propel men kufika kwenye tumefika sahi.
Yeah, yeah.
Hata ukiangalia kwa hii podcast sahi, kwa hii room tuko tu maniga pekee,
Yeah,
Mm.
unacheki?
Mm.
So
yeah.
Mm.
ni interesting times mazee. Patriarchy is on its deathbed. Mademu anaenda kurule. Ukiangalia corporate Kenya sahii ni mademu wako on the throne in many companies unaenda,
Mm.
Oh, okay.
lakini yani masista wetu, ni macousins wetu, ni mademu wetu, ni maex wetu in many ways, ni macurrent wetu, na lazima tu
Mm. Mm. Na ni wa current wetu pia.
Yeah.
tuwa love na tu appreciate that wako in those spaces because watatufungulia doors huko, hawajaenda huko kutukanyagia.
Yeah. Mm. Mm.
Ujasikia nini? Vile umesema ati mademo kwa corporate, so ujasikia the Kenyan phrase siku hizi ni corporate lesbians. They hate men.
Corporate lesbians, ma lesbians wamekuwa tu na our hate men, they choose women. Sasa wewe unakaa mahali unafikiria ati dem ni lesbian ati anakuchukia.
Yeah.
Hakuchukii, anapenda tu madem, hakutaki sexually.
Mm. Yeah, yeah. Yeah.
Na most of the times actually ukiona hawa maniga wenye wanasema ati oh, huyu msee ni gay asinikaribie, ama huyu dem ni lesbian, usually hata LGBTQ watakangi hawa watu.
Yeah.
Msee mwenye anataka wasemangi anything.
Mm.
Oh, okay. Because kumekuwa na hiyo wave, muchekaga because saa zingine mu go through comments, alafu unaona especially tukileta female guests, waga msee amejam juu ame disagree na kile udem amesema.
Mm. Mm.
Alafu naangalia ndio chiki ilika yeah.
Hamngepata mtu mwingine? Yeah, I know that.
Ikakam nikafikiria tu niyo lazima ikuwe tu on ma incel yani. Like unajua ile you're going through it so much mpaka
Mazee, nawaonea huruma mazee hapa. Juu inatu affect in many ways mazee. Inatu affect in many ways in marriages. Marriages size zinakuwa different. Wewe umezoea kuraise ukicheki buda yako as the head of the home, as the provider.
Yeah, yeah.
Alafu kwa hao yako wife yako ana make more than you. Kuna wase wako na problem I translate well kwao.
Yeah.
Sisemi as it should, inafaa uzoee tu mazee na uangalie kama plus.
Yeah.
Sasa nyinyi ya double income household.
Yeah.
Mi wife yangu kwanza akiamua tu aende apige kazi ya kuwa billionaire, mi nikuwe stay at home husband nichunge watoi. Sinakaa tu, kwani nini? Si kuna ganji ni ya family, ganji ikongi ya individual.
Yeah.
Mm.
Alafu pia kuraise watoi ni career.
Yeah.
Most of the times when you're a man and you're providing for your family, you've told your wife to stay at home and provide for your kids. She's instilling ethics in your kids. She's teaching them, she's nurturing them, taking care of them. That's a full-time job. And that in itself is a career. So you either compensate her accordingly, ama mi nikiamua, mi nikiai home nichunge watoi wangu when I have kids inshallah in the future, naweza amua kuchukua gap year from music nichunge watoi wangu.
Yeah, yeah.
Wife yangu anaweza amua apige job hiyo time.
Yeah.
Huyo ni yeye. Unajua, in my career of life,
Mm.
Yeah.
Yeah.
I see it fit to take care of my kids. So
Mm.